Kama utendi mabaya na unatenda yale yaliyoko sawasawa na mapenzi ya Mwenyezi Mungu, basi ujue wewe ni mtauwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Na Mungu anajivunia sana mtu huyo. Bwana Yesu atusaidie. Yesu Kristu Mungu hawezi kuwaacha watauwa wake, bali amewaandalia uzima wa milele. Lakini wanaokataa kuishi maisha ya utauwa katika Kristo Yesu wataangamia. Bwana Yesu atuhurumie sana. Msomaji wetu tusomee Zaburi 37 hadi 28. Maandiko yanashuhudia kila kitu. Kila tunachokiongelea hapa kiko kwenye maandiko. Na yani tunashuhudia katika maandiko. Useme tu mtumishi wa Mungu ameongea ile amedanganya, na kila kitu tunaangalia kwenye maandiko. Mungu anashuhudia kwenye maandiko. Karibu tusomee Zaburi 37 hadi 28.
Zaburi 37
Ndiyo.
na mstari wa 28. Panasema hivi 37 na mstari wa 28. Kwa kuwa Bwana hupenda haki, wala hawaachi watauwa wake.
Ndiyo. Mhm.
Wao hulindwa milele, bali mzao wa wasio haki ataharibiwa.
Amen.
Amen.
Je, wewe ni mtauwa? Bwana Yesu asifiwe sana. Tunashuka. Sio kila mtu ni mtauwa, lakini inawezekana kuwa mtauwa kwa kuamua kumpokea Yesu Kristo kama Mwokozi wako. Bwana Yesu asifiwe. Kisha unaanza kuishi maisha matakatifu ambayo kwa jina jingine Biblia inayaita maisha ya utauwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu anawapenda watauwa wake. Ndiyo maana huwaokoa na kila hila za shetani. Bwana Yesu asifiwe sana. Msomaji wetu usichoke baba, utusomee Petro wa pili 2:9. Karibu. Mimi natoa ushuhuda katika maandiko ya Mwenyezi Mungu ili msiseme haya ninayoyasema hapa na nasema uongo. Karibu. Petro wa pili 2:9.
Petro wa pili 2:9.
Ndiyo.
Panasema hivi: basi Bwana ajua kuwaokoa watauwa na majaribu na kuwaweka wasio haki katika hali ya adhabu hata siku ya hukumu. Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe, kanisa la Bwana. Je, utakwenda mbingu na hayo maisha unayoyaishi yemo, ndugu yangu? Hauko mtaua, maana uishi yale maisha ambayo yanatakiwa mtaua ayaishi. Bwana Yesu atuhurumie sana. Tunashuka. Maisha ya utaua ni maisha ya kuanza na Yesu na kumaliza na Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaanza na Yesu, unamaliza na Yesu. Sio kuanza na Yesu unamaliza na shetani. Ndugu yangu, mbingu haioni. Utaisikia tu. Ndio wale wanasemaga eti mimi nilikuwa mwimbaji sana Afrika, nilikuwa naimba, yani nilikuwa nafundisha nyimbo. Ukisikia nyimbo zangu hivi utapenda. Uangalia sio anayeongea hivyo, yuko kwenye kilabu cha pombe. Bwana Yesu atuhurumie sana. Hivi huyo mtu ameanza vizuri au amemaliza vizuri? Ameanza vizuri, amemaliza vibaya. Huyo hataona mbingu. Atabakilia tu, yani atakuwa tu kilalo, Amina, yani zile nyimbo zake alizozifundisha watu wanaokoka kweli, wanapenda, lakini anayezifundisha zile nyimbo anabakia. Bwana Yesu atuhurumie sana. Kwa hiyo ufanane na yale unayokwenda kuyatenda. Kama ulikuwa kule Afrika, ulikuwa mjumbe wa Mungu au ulikuwa mwinjilisti, hapa nako uzidishe zaidi na zaidi, maana hapa ndipo kunako maisha yetu hadi kufa. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunashuka. Kwa hiyo tuna msomaji wetu atusomee Wakolosai 2 hadi 6.
Wakolosai
6. Wakolosai 2:6.
Wakolosai mstari wa Enendeni hivyo hivyo katika yeye.
Amen. Maisha ya utauwa ni maisha ya kuishi kwa Roho Mtakatifu na kuenenda kwa Roho Mtakatifu. Tusomee Wagalatia 5:25. Sura ya 5 na mstari wa 25.
Wagalatia 5 na 25.
Ndiyo.
Some 5 na 25 panasema hivi: Tukiishi kwa Roho na tuenende kwa Roho.
Kwa Roho.
Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Inapendeza, haijapendeza? Amen. Maisha ya utauwa ni matakatifu na yanaendelea kuwa matakatifu daima. Sio unakuwa mtakatifu huku tena huko tena mtakatifu. Yaani maisha ya utauwa ni matakatifu na yanaendelea kuwa matakatifu daima. Yaani milele na milele yanaendelea kuwa matakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Baba, tusomee Petro wa kwanza sura ya kwanza na mstari wa 15. Tunashuhudia kila kitu kwenye Biblia, msiseme tena danganya. Bwana Yesu asifiwe sana.
Petro wa kwanza sura ya kwanza na mstari wa 15.
Ndiyo. Ndiyo.
Bali kama yeye aliyewaita alivyo mtakatifu, ninyi nanyi iweni watakatifu katika mwenendo wenu wote. Amen.
Amen. Kila mteule wa Kristo inampasa sana kuishi maisha ya utauwa. Watauwa sio wasaliti. Tunaanza kuona sasa yale ambayo Yesu Kristo anazungumzia kuhusu watauwa. Kama wewe sio mtauwa, haya nitakayoyataja hapa hayakufanani. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajiita wewe ni mtauwa, lakini haya ninayoyataja hapa, ukichunguza maisha yako kama unayafanya na kama yanaendana na wewe, ndugu yangu, wewe sio mtauwa. Na ujue kama wewe sio mtauwa, mbingu haufiki. Usidanganywe na mtu yoyote ule. Bwana Yesu atuhurumie sana. Asante sana. Tunaanza. Watauwa sio wasaliti wa ndoa zao. Bwana Yesu asifiwe. Wamama mpo? Wababa mpo? Watauwa sio wasaliti wa ndoa zao. Naongea hapa na baba zangu na mama zangu. Kuna wamama siku hizi wanachiti sana eh? Bwana Yesu atuhurumie sana. Tosheka na mume wako mama yangu. Baba yangu, tosheka na mke wako. Anakuzalia watoto wazuri. Bwana Yesu atuhurumie sana. Haya hapa naanza kutaja sasa maisha yenyewe hayaendani kabisa na mtaua. Bwana Yesu atuhurumie sana. Tunashuka. Wala sio wanywa pombe. Wala sio wanywa pombe, sio wakunywa pombe. Bwana Yesu asifiwe. Ehe. Anza kujichunguza kwenye maisha yako. Sio wakaa nusu uchi na waambilia. Bwana Yesu atuhurumie sana. Mnaniona nilivyo eh? Sina jistiri eh? Alafu nikitoka hapa, hapa ananiita nani? Mwinjilisti. Sawa eh? Nikitoka nje naitwa nani? Nikikutana na pastor, nikikutana na mavazi ninayoyavaa mimi, mchungaji anaficha uso wake. Bwana Yesu atuhurumie sana. Mchungaji akienda kwenye mtandao wa TikTok, anza angalia kila mwimbaji hapo. Atasema nina waimbaji au ni waimbaji wa ibilisi? Bwana Yesu atuhurumie sana. Tubadilike. Unavyofanana hapa, fanana na kule unakoishi, fanana na kule unakoenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunashuka nalo. Sio wasengenyaji. Wataua kutoa fungu la kumi. Hapa hapa ndipo nitakapogusia sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Wataua wanatoa fungu la kumi. Waimbaji wenzangu, wafanyakazi, tokea tuanze kuimba na tokea tuanze kuingia humu ndani ya kanisa, ushakatoa fungu la kumi mara ngapi hapa mbele? So mwambie dada, inatia huruma sana, inasikitisha sana. Bwana Yesu atuhurumie. Naongea na kila mtu, naongea na mimi mwenyewe, siongea tu na nyinyi. Naongelea kuhusiana na maisha yangu, naongelea kuhusiana na maisha.
Bwana Yesu asifiwe. Tunashuka. Wataua sio watoa mimba. Bwana Yesu asifiwe. Wataua sio watoa mimba. Naongea na wasichana. Ehe, wewe ni mama marehemu. Nikifanya hivi ni hapana. Nitaonekana nishazala. Acha nitoe tu. Hivi wewe ambaye umetoa mimba na mimi ambaye tuishi ambaye nishazala tunapishana nini? Nitembee utembee. Utaonekana tu mama, ndugu yangu, jizalie mtoto wako atakusaidia kesho kesho kutwa. Haijalishi mwanaume amekukataa, kaa tu kwenu ujizalie mtoto wako. Bwana Yesu asifiwe. Achana kutoa mimba haitakufikisha mbingu. Bwana Yesu atuhurumie sana. Naongea na wasichana. Yaani mwanaume wote ule akikupatia mimba, akikwambia simetoa mimba, kataa, yaani kataa kabisa. Maana unajua unayemuogopa Mwenyezi Mungu, haumuogopi mwanadamu. Wanadamu wanaongea tu, wataongea maneno mengi, mwana fulani akiwa vile, mwana fulani akiwa vile. Lakini uko na kitu ambacho unachokitafuta mbele ya Mwenyezi Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hakuna mwanadamu asiyekuwa na makosa. Ni mama zetu, ni baba zetu, ni sisi watoto. Kila mwanadamu yuko na kosa zake. Unapofanya kosa, piga hatua. Sema Mungu, haya nani je asinijie tena. Bwana Yesu asifiwe sana. Naamini anaingia vichwani vyenu na mtafanyia kazi. Tunashuka. Tena sio wazinzi wala washerati. Bwana Yesu asifiwe sana. Sio wazinzi wala washerati. Yaani ukishakuwa na yote ambayo nilikuwa zungumzia hapa, ndugu yangu, sema mimi sio mtaua na wala mbingu sifiki. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuacheni uzinzi, tuacheni washerati. Kaka zangu acheni hayo yote, dada zangu acheni hayo yote. Mungu apendezwi nayo. Bwana Yesu atuhurumie sana. Nataka nikusaidie, yaani ya kukusaidia. Ukiasikia hapa na ukiyafanyizia kazi, haki ya Mungu utafika mbingu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunasaidiana sote, najisaidia na kusaidia. Tujaribu kuishi maisha ya kutaua. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Mbarikiwe pia na muyafanyizie kazi. Tunashuka. Wataua sio wezi wala sio walipiza visasi. Bwana Yesu asifiwe sana. Ehe, sio tu, yani sio tu ule ambaye anayeshikwa ameiba kitu fulani ndio mwizi, hapana. Tukirudia tena huko nyuma ambavyo nilivyozungumzia vya sehemu ya 10, au pia ni wezi. Mnamwibia Mungu, tunaiba sana, tunaiba mamboga kule Afrika, mama akipiga mboga tunaenda kuiba, nishakuwa mwizi hivyo. Bwana Yesu atuhurumie sana. Na mtaua sio mwizi. Tuache kumwibia Mungu, tuache kuibia wazazi wetu, tuache kuibia kila mtu. Bwana Yesu asifiwe sana. Unafanya kazi, acha kumwambia mpenzi wako nahitaji hiki. Fanya kazi. Bwana Yesu asifiwe sana. Jing'ang'anizie kwenye kazi na hela zenu acha kupatia wanaume. Bwana Yesu asifiwe sana. Mzazi wako anahangaika, wewe unaenda kupatia boyfriend wako hela. Hiyo ni kweli kweli? Mwanamke ndo anakuwa anaomba, sio mwanamke kwenda kuomba mwanaume. Ushaanza pata hela za mingi, unaenda kumpatia mwanaume. Za kazi gani dada? Wala upendeze, upendeze Mwenyezi Mungu, toa sehemu ya 10, maisha yako yatakuwa matakatifu sana. Siongei hapa kwa sababu mshangilie, naongea haya hapa myafanyizie kazi kwenye vichwa vyenu na kwenye akili zenu. Bwana Yesu asifiwe. Wataua usamehe na wala sio wenye viburi kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapa kusamehe hapa sasa sisi wanawake tunakuwa wagumu sana kweli. Hapa kwa kusamehe hapa naongelea kuhusu msamaha. Bwana Yesu asifiwe sana. Sisi wanawake afadhali hata baba zetu, kaka zetu wanakuwa simple sana wanapofanyiziana kosa hivi. Utakuta yani wanakosana sasa hivi. Yaani baada ya dakika tena wanaanza kuongea. Lakini sio sisi wanawake. Yaani tunakuwa tunapokosana hivi, yaani ndio inakuwa ina miaka. Wengine wanasema eti sitamsamehe. Unaenda wapi? Hautamsamehe juu ya nini? Kwa nini ukose kumsamehe? Unatafuta nini? Na kila siku tunaingia kanisani, kila siku nakuja kuimba hapa mbele. Hayo yote unafanya kazi bure. Hiyo yote ni kazi bure. Yaani sawa sana bure. Ni bora ujiachie. Ni bora uikalie hapo nyumbani kule. Lakini naongea hapa ili kukusaidia. Kama uko unayafanya haya yote, kama uko na moyo mgumu wa kutokusamea mwenzako, wa kuto ku, yani wa kutokuachilia, na ndio maana baraka zetu nyingi zinakwenda kufungwa, maana hatuna na ule Sana. Utasikia tu ni bora niende kwetu. Kwani utaenda fanya iko nini? Utaenda kosa tu heshima bure. Tujikalie, tuza ndoa yako mama, tuza ndoa yako dada. Bwana Yesu asifiwe sana. Na tukua tunasamea sisi kwa sisi. Mwenzako anapokukosea, acha mwenzako akuone uko mjinga kwa kwenda kumwomba msamaha. Acha kuona huna akili, lakini uko na kitu unachokitafuta kwa Mwenyezi Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunashuka. Nasaulika kitu. Muko na kiburi mbele za Mungu. Hey, Bwana Yesu asifiwe. Mungu anakutuma kitu, ende ambie fulani hivi na hivi. Ule naye. Fanya venye Mungu anavyopenda ufanye. Bwana Yesu asifiwe sana. Acha kuweka kiburi kwa Mwenyezi Mungu. Ukimwekea kiburi, yeye, yani ukijiona eti uko juu sana, yeye atakushusha. Na wale ambao unamwona ni wa chini sana, atampandisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio kisi Mungu iko hivyo. Unayemwona sio wa thamani, kumbe ni wa thamani mbele za Mungu. Unayemwona hafai machoni pako, kwa Mwenyezi Mungu anafaa tena kukuzidi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tupendane, tukue na umoja na tushirikiane. Waimbaji tupendane, tukue kwa umoja. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi nawapendaga sana, lakini kuko watoto hapa, lakini Mwenyezi Mungu anajua tunawapenda sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunashuka. Ndugu yangu, na kuomba jizoeze kuishi maisha ya utauwa. Utauwa ndio utakatifu wenye, sorry. Okay. Utauwa ndio utakatifu wenyewe. Ishi maisha matakatifu katika Kristo Yesu, mfalme wa uzima wa milele. Karibu msomaji wetu tusomee Timotheo wa kwanza sura ya 4 mstari wa 8 hadi wa 9.
Timotheo wa kwanza
Ndiyo.
sura ya 4 na mstari wa ngapi?
Wa 8 hadi 9.
Sura ya 4 na mstari wa 8 hadi 9.
Ndiyo.
Kwa maana kujizoeza kupata nguvu za mwili kwafaa kidogo, lakini utauwa hufaa kwa mambo yote, yaani unayo ahadi ya uzima wa sasa na ya ule utakaokuwako baadaye. Ni neno la kuaminiwa tena lastahili kukubalika kabisa. Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, naongea na ndugu zangu, naongea na mimi mwenyewe. Yaani niliyoyaongea hapa tuyachunguze na tuyafanyizie kazi. Unaweza kuwa wewe sio mtaua, na haya ambayo niliyokwenda kuyaongea hapa, yaani yanakufanana kwenye maisha yako. Piga hatua. Unaweza ukaonana na pastor, unaweza ukaonana na mtumishi Edison, yaani watumishi ni wengi. Unaenda kuungama. Hakuna anayejua siku yake. Hakuna anayejua kesho yake. Tunaweza kuwa na wewe hapa huko mzima, lakini kutoka hapa tunasikia eti fulani ameaga dunia. Hivyo vipo, sio maajabu sana. Kwa hiyo ukishakufa hivyo na wakati unaona huko mtaua, utaona ufalme wa mbingu. Na kama jinsi nilivyowaambia, haya niliyoyataja hapa, mtaua hawezi kuwa nayo kamwe. Na kama umeangalia kwenye maisha yako, uko na hivi vitu, ndugu yangu, fanya hatua bado mapema. Usisubiri kesho. Usisubiri aseme sijui siku nyingine, hapana. Ni leo leo hivi. Chukua hatua kwenye maisha yako, nichukua hatua kwenye maisha yangu. Bwana Yesu atuhurumie sana. Ninakusenti na kushukuru Mwenyezi Mungu uishiye mahali pa kuinuka. Baba, nakwenda kusema asante na shukurani kwa maana watosha enea Jehova. Asante mfalme wa amani kwa maana yale uliyokwenda kukusudia kuongea na watoto wako umekwenda kuwaambia mfalme. Sio kwa uwezo wangu, sio kwa akili zangu, sio kwa nguvu zangu mfalme, bali ni kwa uwezo wako na rehema zako Papa. Basi Bwana, muda kama na una masaa kama na nakuja mbele za uso wako. Haya uliyokwenda kuwaambia wana wako, e Mungu, kama kuko mtu ambaye iko na haya yote ambayo ulikwenda kuwaonya hapa, basi Bwana tunaomba rehema na neema Bwana. Bwana ulisema japokuwa dhambi zenu ni nyekundu kama vile theluji, Bwana itafanya nyeupe, e Mwenyezi Mungu. Na kwenda kusema uonekanie kila mmoja wetu, uonekanie Bwana kwenye maisha zao. E Mungu, neno hili lisiingie na kutoka, bali liingie na likazae matunda ndani ya mioyo yao. Asante Mungu wetu, asante Jehova Shama, Jehova Jire, kwa sababu wewe ni Mungu mweza wa yote. Neno haliji bure na liendi bure. Bwana, hilo neno linamfuata kila mmoja wetu. E Bwana, si kana kwamba mimi ni mtakatifu sana, hapana. Na mimi pia ni mtenda dhambi Bwana. Tunakwenda kukuomba.
Asante kwa sababu uko pamoja nasi Jehova, haujawahi kutuachilia. Basi kwamba ni kwetu na kutimiza ni kwako, ni kupitia katika jina lako Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Amen.
Bwana asifiwe. Naona vijana mlikuwa ya kuwa neno limewafika au ni kushangilia tu ya mazoea. Kama ni kwamba wazoea, Mungu awasaidie, lakini kama ilikuwa ni kwamba neno limewafika, Mungu pia awasaidie, kwa sababu tuendelee kuishi maisha ya utakatifu.
Amen.
Neno ni zito, labda utamuona mwenye aliyeongea neno ukamchukulia alivyo, lakini ametoa ujumbe mzito sana, ujumbe nyeti katika maisha tunayo kama Wakristo, kama waenda mbinguni. Lazima tuishi maisha ya utauwa, maisha ya utakatifu. Sio kwamba kwa sababu tunaishi maisha hayo tuweze tukateleza. Dhambi ije brisk, ije haujatarajia, lakini haitakufanya usiwe mtaua, kwa sababu aliyemtaua akigundulika kwamba ameingia katika dhambi, kuna sehemu anakimbilia. Bwana asifiwe sana. Anakimbilia kupiga goti mbele za Mungu na kumwomba msamaha, na ikiwa alimkosea mtu anamwendea. Jina la Bwana libarikiwe sana. Hayo ndiyo maisha ya utauwa. Kuna watu wengine wanadumu katika dhambi, anaanza kuiona ni kawaida, lakini Mungu hajaona dhambi ni kawaida. Mambo mengine yanatoka duniani, yanalazimishwa kuingia kanisani ili watu waone ni kawaida, lakini Mungu hajayaona kawaida. Bwana atuhurumie sana. Unajua.